Sababu mimi ni dada wa wadogo karibia watano, ambako wadogo wangu watatu wote washaolewa, walikuwa nimebakia mimi peke yangu.
Ulikuwa umebaki mwenyewe tu.
Nilikuwa nimebaki mimi peke yangu. Lakini 2023 kupitia maombi yale 12 niliandika, Mungu akanitendea nikapata mume na nikaolewa.
Uliandika tayari na ndoa.
Ndio.
Aya, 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 pigia Yesu makofi. Ni wewe pale,
Ndio mimi hapo.
njoo hapa. Unajua watu hawaamini kama ni wewe. Mlembo kabisa, si ndio? Umefurahi na amekutendea haya.
Yesu.
Simama pale. Ulikuwa peke yako dada, umebaki.
Nilikuwa peke yangu.
Wadogo zako wameolewa.
Wadogo zangu wameolewa. Mamangu akaa anasema kwamba ni mtu ambaye hajanifundisha maadili.
Nani?
Mama wakawa wanamlaumu mama kwamba hajanifundisha maadili, lakini Mungu amenitendea kupitia madhabahu haya na kupitia maombi yale 12.
Kwamba hajakufundisha, ukaandika, mume umepata, ndoa umefunga.
Niliandika, nimepata, nimefunga na ndoa.
Haya, haya. Aha.
Pia namshuhudia tena mama yangu mwaka huu katika maombi nilikuwa naandika mama yangu apate uzima.
Ndio.
Lakini akakipiti yupo hospitalini aliambiwa kwamba moyo wake umetanuka na ana matatizo ya figo, kwamba figo zake zote zimefeli.
Ndio.
Na katika mwili wa mama yangu kilitoka kama kidude, kama liuvimbe. Huo uvimbe, kupitia huo uvimbe ulipotoka, pressure imekuwa sawa na sukari sasa hivi inasoma kuanzia 6, 7 mpaka 8.
Ndio. Baada ya maombi. Ni baada ya maombi. Baada ya maombi.
Kwenye
Baada ya maombi.
baada ya maombi, kwenye yale maombi ya saa 3 usiku.
Pigia Yesu makofi.